نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, ndugu wasikilizaji, ndugu wafuatiliaji popote pale mlipo, napenda katika klipu hii kuendeleza kumsahihisha na kumweka sawa ndugu yetu Sheikh Nzigamasabo katika mambo kadhaa wa kadhaa aliyoyazungumza, akijaribu kujibu yale ambayo nimeyazungumza mimi kumjibu yeye, kwa maana yeye ndiyo aliyozungumza mwanzo, akaenda kombo katika mengi aliyoyazungumza, nikamsahihisha katika klipu kadha wa kadha, na yeye anajaribu kujibu yale ambayo nimeyazungumza. Lakini kabla ya kusonga mbele, niashirie jambo moja muhimu. Katika klipu yake ya hayo aliyoita ni majibu, ametoa kilio chake, na kwa hakika kilio chake kinapaswa kisikilizwe. Kilio yenyewe kinahusu jina lake, kuwa jina lake sahih ni Nzigamasabo na sio Nzigamasabo Hussein, kwa maana neno nzi linagandana na Gamasabo, kwa hivyo likisomwa ni jina moja tu, Nzigamasabo. Labda nitoe historia fupi ya jina hili mpaka likatokea lililotokea. Kwa hakika mimi Sheikh Nzigamasabo sikuwa namfahamu. Yawezekana kwa namna moja au nyingine, ima si mashuhuri au ni mashuhuri, lakini kwangu mimi si mashuhuri. Kwa hivyo hata ilivyonifikia jina lake lilikuwa ni geni, yeye mwenyewe ni mgeni kwangu mimi. Kwa hivyo nilijaribu kuchukua hatua mbili tatu kupata jina lake, kwa sababu nilipata clip, niletewa clip. Kwa hivyo nikawahi kupeleka katika grupu fulani. Grupu hilo lina watu wa tijahat mukhtalifa, wako maibadhi, wako mashafii, wako kipindi fulani kulikuwa na mashia, sasa hivi sijui kama wako hawapo tena, lakini pia wako watu wa Hizb Tahrir. Kwa hivyo kwa jamani, huyu ni mtu gani? Namfahamu vipi? Kwa ufupi, baada ya muda nikapata sheet niliyoletewa likiwa na jina likiwa limefarikishwa, kwa maana linasomeka Nzi Sheikh Nzigamasabo Hussein, kwa maana majina matatu, na inaonyesha wazi kwamba ilikuwa ni hiwar au ni program aliyohojiwa au chochote kile kitakachokuwa, maana pana picha yake na jina limeandikwa, na yeye mwenyewe hilo kathibitisha kwamba lilikuweko katika labda kanati fulani. Kwa hivyo ala kulli hal, mimi kwangu mimi si uzito wala haijawa ishu kubwa sana kurekebisha jina, pamoja na kwamba mwenyewe Sheikh Nzigamasabo anasema mwanzo alitaka kunipa udhur, lakini kwa sababu zake alizozitaja mwenyewe akaona asinipe udhur, na ikisha akaanza kuhadharisha kwamba suala la kufanyiana sukhria si suala zuri, na akatoa aya wala tanabazu bil alqab bisa lismu lfusuq ba'da al-iman ila akhir al-aya. Mimi nimtoe mashaka na wasiwasi. Laiti ningelikusudia kufanya sukhria, nisingetoa ta'lili kwanza, ningestakhdim kulli alwasail kukamata na kushikilia pahala pengine nikataja kwa njia ambazo tofauti, lakini nilisema napata uzito kutamka kwa sababu kwa huku pande zetu majina kama haya hatujazoea. Ala kulli hal, na wajua kazungumza mambo saa nyingine naona huruma. Mimi nimpe pole kwanza kwa usumbufu wote aliopata juu ya hilo, na namtoa mashaka, sikukusudia hivyo mimi. Ikiwa anataka kujua wanaofanya sukhria kama hizo, basi ziko sana katika ulama ahli sunna wal jamaa. Tizama, kazungumzia yeye kaja kwamba hichi kitabu alichokuwa anakijibu Ibn Taymiyyah ilikuwa ni cha Mshia, anaitwa Ibn al-Mutahhir. Ibn al-Mutahhir huyu Al-Hilli, Ibn Taymiyyah kama yeye hana taarifa namjulisha hii aya siniekee mimi, lakini amtayarishie Ibn Taymiyyah. Alikuwa hamwiti akimtaja isipokuwa mara nyingine akimwita Ibnul Munajjis, Ibnu al-Munajjis. Maneno haya siyasemi mimi, amrejee alimu mmoja wa ahli sunna wal jamaa ambaye mtu anaweza akasema labda kasema mgomvi wake Ibn Taymiyyah. La, sio mgomvi wake, lakini mtu ambaye wamekutana katika zama moja, bali ni fi maqam at-talib li Ibn Taymiyyah. Anaweza kuwa ni talib, bali Ibn Taymiyyah alikuwa na hamu sana kwamba huyu asome kwake, lakini sitaki niingie mbali, huyu akawa na mkondo wake mwingine, ni Sheikh ambaye anajulikana As-Safadi. As-Safadi ni katika maulama wa ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo anasema mmemsikia mimi Ibn Taymiyyah akimtaja Ibn al-Mutahhir akimwita Ibn al-Munajjis. Kwa hivyo ujue tabia hizo unaweza ukazikuta hapo. Kwa hivyo hiyo aya bora ukatayarisha kwa upande wa huko. Mtu anaweza akasema, kwa sababu kuna watu wengine hawajali mambo kama hayo, anaweza akasema bwana huyu ni katika Shia na Shia wamepotea na hivi na nini, kwa hivyo atoka mwita Ibn Munajjis hapana tatizo. Lakini nikutajie wengine. Al-Imam Abu Hanifa ambaye anatajwa kuwa ni min a'immati ahli sunna wal jamaa, bali katika maimamu wanne ambao ndio a'immatul madhahib al-arba'a, yeye ni wa kwanza min haythu alwilada. Abu Hanifa, kaja Malik, kaja Shafi'i, kaja Ahmed bin Hanbal. Sawa? Huyu maulama kadha wa ahli sunna wal jamaa walikuwa wanamwita wakati wa kufika kumwita Abu Hanifa, walikuwa hamwiti Abu Hanifa, wakimwita Abu Jifa, Abu Jifa, yani baba wa mzoga. Baada ya kuwa Abu Hanifa wanaligeuza jina kuwa Abu Jifa au Abu Jifa. Katika hao ni Al-Humaidi, mmoja katika maulama wakubwa wa al-hadith. Basi yeye akimtaja alikuwa anamwita Abu Jifa. Pia muhadithi mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Hammad bin Salama, huyu pia alikuwa hamwiti Abu Hanifa, akimwita Abu Jifa, na hayo yamethibiti kuwa wakiyafanya. Kwa hivyo la kulli hal ni ishara tu ajue hizi tabia ziko pahala gani. Sheikh Nziga Masabo Alikuwa na uchu sana wa kutendewa uadilifu, lakini yeye hakuutenda hata kidogo. Hayo yatadhihiri kila tukisonga mbele. Wakati anapata maumivu kuhusiana na jina lake kukosewa, ambapo tayari tunalirekebisha insha Allahu Taala, ili kuonesha kwamba hapana inati, ni kwamba wakati yeye kapata maumivu hakuwa na habari na maumivu aliyoyatoa makubwa sana kwa ahli alhaq wal istiqama alibadhiya, pale alipowavurumishia tuhma ya kusema kwamba wao wanaitakidi kwamba Ali ibn Abi Talib na Uthman bin Affan Dhunnuraini, masahaba hawa wawili wamertadi na wamekufa wakiwa si Waislamu. Maneno haya katika klipu zangu za mwanzo nimeyanukuu kama wanavyosema bisautin wa sura, kwa sauti yake na picha yake, wala hayakanushiki, wala sitarajii kwa moja kwa moja kuyakanusha. Hajayakanusha hata katika klipu zake, kayafanyia ujanja tu kuwababaisha wasikilizaji wa kawaida wasiofahamu mambo. Naam, kwa hivyo tukasema hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa sana alioleta Shekhe Nzigamasabo, ima kwa kutojua au kwa kufanya inad wa iftira, ma alasafi shadid. Na mimi nasikitishwa kwa sababu baada ya kuona hana njia ya kuleta uthibitisho huo, katunga njia mpya ya kuleta kitu kwa kusema kwamba ni makafiri bila wazim. Sasa hii itakuwa ni madhhab atutungia yeye, lakini hivi hivi sisi kwetu hatukuti tukisema hivyo, bali anasema kwamba mimi sikuleta ushahidi. Maala safi shadidi, yeye kasikiliza mtiririko wa clip, ushahidi nimeleta kwamba Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, arai zao zimo katika vitabu vya Kiibadhi zinatajwa, wala hakuna kaul ya kuwa wamesema hivyo. Kwa hivyo katungatunga njia, wala hakujali. Nakumbuka kwa mnasaba huu ulitoka wafdun iraqi wajaa ila almadina, ulikuja ujumbe kutoka Iraq mpaka katika mji mtukufu wa Madina, Madinat Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakamkusudia Ibn Umar radhiallahu anhu, sahaba mkubwa na mtukufu. Walipofika kule wakamuuliza suala kuhusu damu al-ba'uth, hukumu ya damu al-ba'uth, damu ya mbu, vipi hukumu yake, kiingia pengine katika mwili, kiingia katika damu, suala la sala na mengineyo, najis, tahara. Yani mtu anauliza kitu kidogo kama hichi, ujue kwamba huyo mtu anachunga dini yake kweli kweli. Yani mtu anaichunga damu, mdudu wenyewe ni mdogo, ikiwa ni damu yake basi ni tojo au matojo mawili, na bado akawa na hirs ya kujua katika dini yake nini hukumu yake, asije akafanya ibada kumbe ibada zake zinaenda rijojo kwa suala kama hili. Basi huyu katika suala la kuua, la kuzini, la kula riba yuko mbali nalo kabisa, ikiwa madogo anaogopa. Ibni Umar radhiallahu anhu aliwauliza wale watu au ujumbe ule, min ayi baladin antum, mnatoka katika nchi gani? Qalu min ahli al-Iraq, sisi tunatoka katika nchi ya Iraq. Ibn Umar sijui kulikuwa na karina gani alizoziona kwa ujumbe ule, lakini alichowaambia, tasaluna ajaban, ni ajabu kweli, tasaluna an dami al-ba'udh wa qad qataltum ibna rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni ajabu kubwa hii ya kuwa nyinyi mmemuua mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu mnakuja kuuliza hukumu ya damu ya mbu. Yani hapa akakusudia Al-Hussein, nyinyi Ucha Mungu wenu huo wa kuuliza damu ya mbu, huku mshamuua Hussein. Hii ni kuonesha nini? Sio kwamba suala la damu ya mbu halitakiwi kuulizwa, kalla, lakini qarana baina damain, kafanya muqarana baina damu mbili, damu al-ba'udh wa damu al-Hussein. Ipi ya kutaka kuuliza mtu jurmu aliyoifanya? Ikawa huku damu ya al-Hussein haikuwa na kima, kima imekuwa huku kwenye damu al-Ba'uth. Na hayo ndiyo ninayouliza mimi kwamba Shekhe Nzigamasabo kaumia sana pale ilipokosewa kutamkwa jina lake, pamoja na kwamba shiti iliyosomwa ilikuwa inamhusu kwa namna moja au nyingine, ikamuuma sana, akapata maumivu. Ni haki yake apate maumivu, sikatai hilo, na ndio maana katika kujaribu kumpa pole na kumrejesha katika hala tabiia, kusema naam, limetokezea kosa na akatusahisha, anasema ahlan wa sahlan wa marhaban. Lakini yeye hakuhisi lolote pale alivyowavurumishia Waislamu wenzake, kama anatuona ni Waislamu sisi, kwamba tunasema kwamba Ali bin Abi Talib wa Uthman bin Affan wamertadi, wametoka katika Uislamu, na halafu si hivyo tu, wamekufa wakiwa si Waislamu. Kitu hichi ni uzushi mkubwa sana, na bado namwambia asifanye ujanja wala asifanye namna moja au nyingine ya kuona wasikilizaji wanatapeliwa kielimu. Maneno yako wadhiha aliyoyasema, sasa hivi anatafuta njia ya kusema ilivyokuwa kwa wao kuna lawazim, mtu akifa na maasi makubwa hajatubia, basi huyu anaingia motoni, ni kwa vile anaingia motoni, kwa hivyo atakuwa shakuwa ni kafir milla. Hii inasema ujanja huu, shekhe wangu Shekhe Nzige, ikiwa utakusaidia tena kwa baadhi ya wasikilizaji tu ni hapa duniani, ikiwa utakusaidia ujanja huo ukaona dhiki ku'tarifu bilhaqi kwamba umektarif jurman adhiman fi haqqi ikhwanika almuslimin, kuwazulia, basi ujue yauma alqiyama kuna musaala kama vile ambavyo unahisi wengine wataulizwa. Hilo nikitaka nilibainishe kwa ufasaha kabisa, na siwafanye kwamba wasikilizaji wote ni mughafalin, killa wa hasha. Wako watu watagundua, na tena nasema sio watagundua hili tu, watagundua ujanja mwingi anaojaribu kuutumia na kuhepa yale ambayo mimi namlingania kwa dalili, akafumba macho akajifanya hayaoni, na akataka kumzugazuga msikilizaji mara kwa kusema uslubu anautumia Sheikh Abu Tayyib ni uslubu ambao tumeuzoea kwa Mashia na hawa ni watu waovu. Mimi nikwambie uslubu gani? Anasema katumia mustalahati za mpira, anasema manake wao sasa wameturushia sisi mpira tujibu. Shekhe wangu, mimi nakulingania pahala maalumu, ninapokulingania mimi wewe Shekhe Nzigamasabo ni kuacha tatarruf alfikri na iweko saati sadr fi almasail hatta in kunna la yumkin an najtamia alaiha, basi tubakie tahta midhallat la ilaha illa Allah. Midhalla hii ni kubwa sana, na hasa pale ambapo hapana faida wala hapana haja. Kwa hivyo mimi nasema, manake anasema yeye kasema sisi tunawasema masahaba. Kwa hivyo jawabu niliyoitoa mimi kwamba na nyinyi munayo, na kweli mimi nimewambia bwana we, yasifumuliwe haya, yakifumuka haya mtayakuta mengi. Na ndio maana yeye analia na kusema mimi nimemuomba au nimemtaka tunyamaze. Asema vipi tutanyamaza na nyinyi mnasema maneno haya? Sasa shekhe, ilivyokuwa umeamua kuvaa vitambaa vya uso, kujiziba macho usione, ni kweli, endelea kusema vipi tunyamaze na nyinyi mnasema haya. Sasa tizama upande wa pili uone kinasemwa nini.
Mimi hapo hata baada ya hayo yaliyosemwa huku na huku, iwe pamesema kwa haki au kwa batil, lakini ikiwa wewe ulikuwa unalilia masahaba wasisemwe kwa jina na koti la Ahli Sunna wal Jamaa, basi ilikuwa utarajiwe kwamba wewe uko msafi, lakini kumbe wewe pahala pako si safi, na hukumu ambayo unaitoa kumtaka mwenzako ajisafishe huwezi kuitabik, kuifanyia kazi kwa maimamu zako, basi ujue hapa unajitapeli na kujipiga chenga mwenyewe, kitu ambacho nadhani ama karib kitakuweka pahala pabaya na pazito, kuanzia kwa wasikilizaji mbali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa kitu unakiona, laiti ingelikuwa hujui haliko hilo, ukasema mimi sina habari, mimi najua ndio huku ndio kuna matatizo haya, huku kwetu hakuna. Lakini wewe unanyanyua ulimi kukataza munkar, wewe umejaa katika munkar huo. Sasa unafanya nini? Unafanya nini? Na hasa yule unayemkataza pia anakwambia bwana, hili tatizo basi tuachane nalo, tulinyamaze, kwa kuna hukumu zitatoka mbele ya Allah. Hapa yatafumuka mengi. Kwa hivyo unapotoa kilio Sheikh Nziga Masabo kuwa mimi nataka unyamaze, kusema kweli ni kumuonesha mpenzi msikilizaji, watukufu wasikilizaji, kwamba hujielewi shekhe, hujielewi. Sio mimi bwana niliyokuwekea msingi huo. Huo msingi umewekwa na Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba naskutu amma tashajara fihi sahaba. Haya maneno yamo katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa vya itikadi, yamejaa. Na kama hayapo, hebu tutangazie kwamba haya maneno kayazusha Abu Tayyib, hayako Ahli Sunna, hawasemi tunyamaze. Huu ni msingi, na ndio maana nikasema kaupiga kikumbo. Tumefahamiana? Kwa hivyo napenda nimtahadharishe ndugu yangu, shekhe wangu Nzige Masabo, njia unayokwenda haiko sawa, tena inadhihirika kwa wasikilizaji na wafuatiliaji. Mimi ninachokulingania na hikma ya kuacha haya masala haya, hayo tunayosikia yanafanywa nje huko, tukasikia Syria, la Iraq na sehemu nyingine, Saudia alitokezea sana mabomu kupigwa ndani ya misikiti, mara ukasikia misikiti ya Kisuni, mara ukasikia misikiti ya Kishia, mara watu wakachi. Na haya uchochezi na kuibua hisia kali ya mambo ambayo tayari yamo kwenye vitabu na yanasomeka. Nini faida yake? Nini faida yake? Hasa naposema palipokuwa hapana dai, pakiwa na dai basi ni watu kuzungumza kielimu na kuona, kutazama, je, ni maslaha kuyaibua masala haya, hasa katika jamii ambayo haielewi isipokuwa mambo yanakwenda shwari. Ukaja ukawazungumza watu ambao hawana taratibu za kupambana na wengine, wanaenda na mambo yao na hawarejeshi au hawashambulii isipokuwa pale ambapo, au hawajibu isipokuwa pale ambapo zinaletwa shubha ambazo zitaleta fitna. Ndio hapo huona sasa imefika wakati wa kuweka barabara sawa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki insha Allahu Ta'ala, na atupe umri ili kuendeleza kumsahihisha na kumweka sawa na kumzindua ndugu yetu Sheikh Nziga Masabo. Wa sallallahu ala rasulina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.